Uwepo wa hali ya kujipendelea kwa baadhi ya walio madarakani katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii ni miongoni mwa sababu zilizopelekea Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupeleka elimu ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi kuanzia ngazi ya chini ya uongozi nchini. Meneja wa idara ya mifumo ya takwimu za kijiografia kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, Bwana Benedict Mugambi amebainisha hayo Februari 13 wakati akizungumza kwa niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali katika ufunguzi wa mafunzo ya siku moja yaliyohusu usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa makundi mbalimbali wilayani Kishapu.
Tunafanya hivyo makususi kwa sababu kumetokea mara nyingi na baadhi ya watu, asasa watu ambao kwenye madaraka, kuamua kujipendelea, wakati wanafahamu kabisa kwamba pengine inawezekana yeye kwake hahitaji tena shule, hahitaji tena kituo cha afya, lakini kwa sababu ni mjenga hoja hodari, atajenga hoja na ataendelea kurundukiwa hizo huduma za jamii. Lakini kama tutawawezesha hawa watendaji wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata na viongozi wengine wakaanzia huko chini, itakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu utekelezaji wa programu hizo, hata kama mtakuwa mnaleta maombi yenu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yatakuwa yanazingatia takwimu ambazo hazikubagua wala hazifanya kitu chochote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kishapu Joseph Mkude ametoa msisitizo huu kwa watumishi na watendaji wa wilaya hiyo juu ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022.
Napenda kusisitiza kwenu viongozi na watendaji wote kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na takwimu nyingine za kisekta zinazozalishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ziwe ndio msingi wa kufanya maamuzi ya maendeleo katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Kishapu. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, sensa ya mipango, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi yetu yawe ndiyo dira yetu inayotuongoza katika kuandaa na kuihusisha sera, kupanga na kufuatilia utekelezaji wa mipango ya programu za maendeleo na mkoa na wilaya yetu kwa ujumla.
Nao baadhi ya wanufaika mafunzo hayo wanaeleza umuhimu wa kile walichojifunza na namna kitakavyotumika katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku ya kuwahudumia wananchi.
Naitwa Seif Rashidi, ni mwenyekiti wa vyama vya watu wenye ulemavu wilaya ya Kishapu. Faida ya mafunzo ya sensa hii, sisi kwetu watu wenye ulemavu inatusaidia kwanza kujibaini sisi wenyewe katika wilaya tuko wangapi, lakini ni namna gani katika kwenda kutatua changamoto zetu sisi watu wenye ulemavu tunaishawishi serikali ili nayo basi ipange mipangilio yake ambayo kibajeti inaweza ikatusaidia kwa namna moja au nyingine.
Kwa majina naitwa James Kasomi, diwani wa kata ya Bubiki. Semina hii ya sensa na makazi, shukuru sana kwa sababu imetolewa kwa wakati mwafaka. Ni semina ambayo mimi hasa kwenye kata yangu kwamba iko mpakani mwa Shinyanga na Mwanza, maana yake kwamba kuna mambo mengi ambayo yameelezwa ikiwemo ramani sahihi ya mipaka ya kata yangu pale inapoishia. Kwa hali hiyo basi nitaenda kuitumia vizuri ili kuondoa migogoro katika jamii.
Na vitu vingi ambavyo wazee walikuwa wakihangaika, lakini hii nayo imetupa ramani ya namna gani tufuatilie kukaa na makundi haya kama vile kundi la wazee na kuweza kufuatilia stahiki zao ambazo zinastahili watendewe, hususan katika matibabu na mambo mengine.
Elimu imekwisha tolewa kwa wale wote waliokuwa wamelengwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ili waweze kufikiwa na elimu hii. Kilichobaki ni kuhakikisha wanakwenda kupeleka maisha fresh kwa Watanzania wanaowatumikia wilayani Kishapu ili kuhakikisha yale yote yaliyosisitizwa na kufundishwa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu yanafanyiwa kazi kwa mustakabali wa maendeleo ya wanakishapu. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, asante kwa kuendelea kutufuatilia.